Leo tarehe 6 mwezi wa 12 2024 tulikuwa na shauri la maombi yaliyoletwa na mwanaharakati na kada wa Chadema Mdude Mpaluka Nyagali, na maombi haya yalikuwa ni dhidi ya mkuu wa upelelezi mkoa wa Mbeya na mkurugenzi wa mashtaka nchini, na yalikuwa yamepangwa kwa ajili ya kusikilizwa leo tarehe 6 mwezi huu wa 12 2024 mbele ya Mheshimiwa Jaji Nongwa, Victoria Nongwa. Na wakati tunajiandaa kwa ajili ya kusikiliza shauri hili, nikapata taarifa kupitia kutoka Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe, lakini pia na ofisi ya mashtaka ya mkoa wa Songwe ya kwamba mteja wangu ambaye alikuwa analalamika kutopelekwa mahakamani na kuwekwa kizuizini kinyume cha sheria kwa muda mrefu wa kipindi chote hicho toka tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2024, na pamoja na kadhia zote za kupigwa na nini ambazo alikuwa amekutana nazo katika kipindi chote hicho, ni kwamba wanampeleka mahakamani kwenye mahakama ya mkoa wa Songwe ambayo iko Vwawa. Kwa misingi hiyo, kwa sababu dai letu ilikuwa moja kati ya watu ambao tuliwahi kuisha kuwalalamikia katika mahakama hii ni pamoja na mkurugenzi wa mashtaka nchini pamoja na mkuu wa upelelezi mkoa wa Songwe na mkuu kamanda wa polisi mkoa wa Songwe, ya kwamba wanamshikilia mteja wetu kinyume na sheria. Lakini sambamba na hilo kulikuwa na sakata la kuhamishana, kubadilishana huyu mtuhumiwa, mara wampeleke Songwe, mara Mbeya, mara Songwe, mara Mbeya. Ndio maana tulikuwa na shauri hili hapa. Sasa baada ya kupata taarifa ya kwamba wamempeleka mahakamani katika mahakama ya hakimu mkazi ya mkoa wa Songwe, basi hatukuwa na namna nyingine kwamba maombi yaliyokuwepo hapa mbele, kwamba kwa kuwa ni moja kati ya maombi yalikuwa ni apelekwe mahakamani na tayari wamekwisha kutekeleza, basi tukaamua busara na kuokoa muda wa mahakama, lakini pia wa maafisa wananchi ambao pia wanahitaji kuitumia hii mahakama kwa muda ambao sisi tungekuwa nasikiliza shauri hilo, na mheshimiwa jaji kupoteza muda wa kuandika maamuzi ambayo tayari kile tulikuwa kinaomba kimeisha tekelezwa, basi tukaona ni busara kuliondoa hilo shauri mapema leo. Na hivi ninavyoongea tayari Mdude amesha achiwa kwa dhamana katika mahakama ya wilaya ya Vwawa na mahakama ya wilaya ya Mbozi, lakini inayoketi Vwawa. Na sambamba na hilo pale amesomewa shtaka la kujeruhi. Sasa kujeruhi tunawaachia upande wa mashtaka waje watuthibitishie hilo kosa kwamba ni alimjeruhi nani, wapi na ilikuwaje. Hiyo itakuwa ni jukumu lao. Na shauri hilo limeahirishwa mpaka tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na imekuwa hivyo kwa sababu katika kipindi hiki kuanzia tarehe 15 mwezi wa 12 kuelekea mwezi wa kwanza tunapisha sikukuu, kwa mashauri yasiyo na udharura basi yanakuwa yanaahirishwa walau kwa muda mrefu. Na haya ndio yaliyojiri kwa siku ya leo.